Jambo wapendwa watazamaji wa KULUKUSANTU TV na wale ambao unatusikiliza kwenye radio La Trompette du Reveil, mnakuwa hapo mjini Bukavu, mnakuwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia wengine mnakuwa ulimwenguni, tunawasalimu. Acha tuambie kwamba tunapatikana Kitutu. Kitutu inapatikana mu territoire ya Mwenga na inakuwa à peu près ku 280, presque 280 km na ville ya Bukavu. Hapa Kitutu tunakutanana na dada ambaye tutazungumza naye, anaitwa nani atatuambia, na pia atatuambia anafanya kazi gani. Jambo dada,
Jambo sana kaka.
kwa majina unaitwa nani?
Francine.
Francine, unapatikana wapi?
Kitutu kwetu kwa mimi nazaliwa ni Bukavu, Route d'Uvira, lakini niko hapa Kitutu mukazi.
Au uko Kitutu mkazi? Kitutu ulikia fanya kazi gani?
Mukazi yangu ni ya Kimbaraga.
Kazi ya Kimbaraga. Tunaweza kusikia mzuri kazi ya Kimbaraga inamaanisha kazi gani? Junaya kazi ya journaliste, sasa vile niko journaliste, ni kazi ya kutangaza habari, kufanya maemission, kukutana na batu fulani fulani pour que tufanye na maemission ya kushauria batu. Sijue yako ya Kimbaraga ni kazi ya kufanya namna gani?
Mukazi yangu ni ya kuuzisha mwili. Mimi najihusisha, mimi napata makuta.
Na hiyo kazi nalombaka nini pour que ufanye ile kazi ya kuuzisha kimbaraga, ya kufanya kimbaraga? Munalombaka ma document, est-ce qu'il faut kufanya test pour que bakuitike mwele kazi ama ni volonté tu yako peke ulijitia mwana?
Mbo utawezi toka kunyumba una ile madokima yote, lakini ukifika mmezo bosi anakubeba, anakufungulisha, anapima teste, anaona kuko bien, teste ya sida, anaangalia kuko bien, njo mnaikala sasa naye mumezo unaanza tumika.
Test ya nini?
Ukipata mwanaume anakupatia makuta, munaelewana tu makuta, kuko passage na kulala.
Okay. Na hili kazi ulichagulaka juu ya nini? Paske kazi ziko za mingi, tunaonaka bafie biko bana servir mu mabwate na banasema biko bambaraga, tunaona bafie bengine banatembeza magari, bafie bengine banatumika ma ONG fulani fulani. Mimi ulichagula kimbaraga juu ya nini ulichagula ile kazi?
Niliona sina ingine kazi juu sikusomaka kwanza, siwezi tafuta kazi na sikusoma. Mimi naona ile ndio itanisaidia mbio mbio nipate makuta juu ile hayo hailombe masomo.
Nani mwalikukoche kuingia mwa hii kazi? Uliingia mwawe peke wala kwa mtu mwalikushauriaka?
Hakuna mwanishauria mpeke, niliona maisha mimi naishi yamo ni ya mubaya, na juu nipate makuta nizogeze mbele, ni ile kimbaraga ndio ndezifanya.
Uko na bazazi, baba na mama
Ndiyo niko na baba na mama, lakini habiko fasi moja.
baliachana?
Ndiyo kila mtu yuko kivyake.
Dada Francine, hii kazi ulianza mwaka gani na mpaka leo ushakuwa na miaka ngapi? Experience gani uko nayo mwa hii kazi?
Hii kazi nilianza 2019.
2019. Donc ça fait 5 ans.
Ndiyo, ndiyo kwa hivi
Na ulianzia wapi?
nilianzia hapa hapa mwa hii mezo kuko dada mwaniletaka make, nilianzia Bukavu kidogo kidogo kidogo, siwezi onesha zarani kunyumba, nikapata kunileta hapa njo nikikala sasa hapa niko atumikia hapa.
Na leo bazazi kama biko wanakufuata banasemaka nini par rapport na hii kazi uko nafanya?
Hakuna mzazi mwashe ashafurahia kuona mtoto wake aingie madezoto banakwazikaka, lakini mimi naona nikikala kunyumba, maisha ya kunyumba siwezi pata kitu.
Na wewe sasa unawanzaka nini pour que bazazi basiendelee na asirika, pour que bakupatie baraka? Eske unaenda kuona ba parents na so unawaona unaongeaka nabo nini?
Ndiyo mimi narudia kunyumba, mimi natoka kunyumba, hakuna mwana yaka mimi nakia kazi ya kimbaraga. Ndezi kwa $10 yangu mimi nauza kani migulu tano ya biato kwa kibonge, mimi nakuya mpaka mituga, mimi nalangulisha, mimi nakia mkimbaraga au Tanzania mimi nakiuzisha, kumbe njo maisha inakuwa.
Okay. Na sasa hivi biko nakuona ku television. Sasa unadhani neno gani unaweza kuona ya kubambia par rapport na ile wanayuaka kama unaenda langula viatu ya $10 unakuya huku kumbe unakia mkazi ya Kimbaraga. Unatafuta kubambia nini bapara?
Banisamee tu juu maisha iko ngufu, ifo nitafute maisha, batezi nihurumia sana.
Kama wanakusamea wanasema tunapenda mtoto wetu urudie kunyumba, avis yako inaweza kuwa
Ndezi penda nirudie me nikuwe na activité, ndio
activité kwa mfano gani?
yoyote tu ndezi pata yangu makuta, hata kuzisha tomate, hata biato, hata manguo, Ndezi penda tu.
Okay. Uangali kamera, uambie batu te biko natufuata sai, ubambie ombi yako. Unaweza kuwa na besoin ya nini pour que bakutoshe mwa hii maisha? Parce que nadhani unajua kama hii maisha iko na hatari.
Ndiyo, mi naiwa sana.
Magonjwa, kupigiwa, kila kitu.
Ndiyo.
Ubalombe benye biko natufuata sai partout mu quatre coins ya monde, ubambie ni nini unaweza lomba peut-être bakusaidia amo pour que awache maisha ya kimbarago ingie maisha yengine.
Ndiyo, kwenye video tezienda mudunia mzima au kipande ya dunia, mwatezi iona iko na uwezo atezi nisaidia sana na nipatia tu mutai. Nikikuwa na mutai basi na mimi narudia kwenye
Mutae kwa mfano ya ngapi?
bo mi ndezi besoin yangu ndezi penda nifungule maison d'habillement, lakini mwenye atezi kwa yoyote tu yenye atapata ndezi anzia pale na mimi niendelea, Mungu ananisaidia kule mbele.
Sasa merci beaucoup dada Francine, nadhani batu wote biko natufuata mu quatre coins ya monde. Munasikia kama dada Francine iko mwa hii maisha, anasema kazi yake ni ya kimbaraga, mais iko tayari kufanya maisha ingine, iko tayari kuuzisha tomate, iko tayari kufanya maison d'habillement, mais hana moyen, hana moyen. Mais sasa dada Francine batatuliza musenka yenye unafanya mwa hii kazi, manake uyapataka mkitu unaweza kusaidia kuuzisha tomate.
Ndiyo ndezi kuwa mi napata nafika kunyumba kunakuwa problème, maproblème za mingi, unasikia madeni hivi ya mamikopo vinalomba unalipa sana. Ndezi kuwa na ile nusu, ndezi sema natoka huku Kitutu mimi nenda fa activité sana, nafika nakutana ile maproblème, mi napana makuta mfamille banalipa deni, mi nabakia vile.
Na inakukosea kutofanya kazi yako.
Ndiyo, njo vile.
Alors kuko badogo yako biko natufuata hapa bafie benye labda banaanza katala masomo sai, unaweza wapatia shauri gani? Eske hii kazi ya kimbaraga ni kazi ya mzuri yenye unaweza shauria badogo yako bafanye ile kazi?
Siwezi hata mu maisha yangu, na nikikutana mloko wangu kwa mwa kazi ndezi murudisha kwa nyumba juu ni kazi ya mazarau, kila mtu atakuzarau kwanza, na mtoto mwiko na makuta yake atakuzarau tu. Siwezi tika mloko wangu aingie mwa hii kazi juu ni kazi kwa mubaya ya riski. Ukiingia mkazi ya kimbaraka unatia maisha yako anje. Siwezi.
Dada Francine, kwa kumalizia, tuko tunaenda mbio mbio, sijui unaweza kutuambia par jour unapataka babwana bangapi, una resistaka kupata babwana bangapi, na usi makuta ngapi banakupatiaka yenye unasabia kusiku?
Kama maison batu biko ba mingi ndezi lamuka busubuhi hata na 100,000 francs, na kama mu maison batu ni ba kidogo ndezi lamuka na ma 50,000 au 40,000 hata 20,000 francs.
Na mwana nakupatiaka ngapi?
Umoya kulala tunalomba 35,000, passage 15,000.
Na eske aogopake magonjwa mwa hii kazi, eske unajiprotejaka?
Shie banatupatia prudence, njo wanatuambia tulikuwa najiprotéger, hatuwezi jua ingine dawa
Nani anawapatiaka boss?
ebosa anatuzama prudence, anatupatia kila sheri mujiprotéger. Siwezi penda mwingie magonjwa kesho, juu nikigonjwa atanifukuza, hawezi penda mgonjwa abakie mu maison, njo maana anatupatia ile ma prudence.
Na eske ushakazala?
Ndiyo, niko na mtoto mmoja garçon, iko Bukavu kwa wazazi tu.
Fille, garçon? Iko wapi? Unamshughulikiaka kumtumia vitu fulani fulani?
Ndiyo, nikipata nusu ya makuta mi napashwa mtumie.
Na anaweza kuwa na miaka ngapi?
Miaka 5.
Anasomaka deja maternelle?
Aisha maliza maternelle, iko première année.
Iko primaire.
Ndiyo.
Dada Francine, tunashukuru sana, nadhani unatupatia vitu ya mzuri. Bamama benye biko mbunyumba bamoya banapendaka batoke mbunyumba baende maisha ya liberté, unaweza kupatia conseil gani?
Kwanza mi nikipata ile bunyumba, nikipata tule bwanake na mi naingia mustatoka, ndezi tulia sana tena nikipata mwanaume wa kunipenda.
Eske uko sero unaweza tulia? Francine, tuambiani kweli, ulishazoea swati pombe, ulishazoea banaume ba mingi, yeye anakuwa mmoya, eske anaweza kuweza yeye peke, anaweza kutoshelea?
Ndiyo, anapashwa niweze kama tunaelewana.
Kuelewana yeye kwa mfano.
Bo tutezi elewana maneno, mapenzi ni kitu ya nguvu. Ndezi kuwa hata niko muvuta bangi, ndezi kuwa niko mkunya pombe, lakini kama napata ule bwana atanishauria na ananichunga bien, ndezi acha kila kitu. Na hii maisha mnapashwa iacha, siwezi toka nje nikikuwa mwana. Njo maana wale wa mama bachunge ba bwana abo bien.
Juu hakuna mwanamke mwatezi tiwa mwanamke na kuolewa.
Unaendaka kanisa?
Ndio.
Kanisa gani?
Ahadi ni ya Mungu.
Ya Baporo.
Ndio.
Pasteri anakushauriaka, mnapataka wakati ya kuongea na pasteri wala unasikiaka tu mahubiri katikati ya watu wengine?
Mahubiri tu ndio nasikiaka, mimi siaongea na pasteri kwanza.
Hakuna yenye ushakasikia mahubiri wanaongelea vitu vya hivi na inakupenya inakuingia kabisa kuroho?
Itezi niingia. Ndio itezi niingia, lakini mimi naona nikiacha napata makuta. Inaningia sana, lakini mimi naona kuacha sasa ndio problème. Juu nikiacha ndakuwa crise.
Okay, kazi ya kimbaraga ni zambi ama haiko zambi d'après wewe?
Ni zambi sana. Ndio ni zambi.
Maana unafanyaka zambi na unaka mko unafanya zambi.
Ndio juu nipate makuta.
Juu ya magumu kidogo fulani.
Magumu tu, problème za mingi zitezi tuma mimi naingia mwele kazi. Mimi nawaka ni zambi.
Dada Francine, eske uko na numero ya telefone kama kuko mtu wa roho mzuri mwanapenda kucontacter, mwenye anaweza kutafuta, anaweza kupata ku numero gani?
Ndio niko na numéro ya téléphone ni ya WhatsApp normal. 97 65 57 368.
Rudilia.
97 50
Merci sana.
97 65 57 368.
Ndio. Asante sana. Tunafika mwisho ya kipindi chetu dada Francine, tunashukuru kwa kutupatia maoni yako na mashauri yenye unapana kwa wanamke wote, tunashukuru sana. Sijui kama uko na neno moya labda ungependa nikuulize question fulani sikukuuliza hiyo, unaweza ijibia.
Sina question, unanipose question za bien. Sina ingine ndezi kuposer.
Merci beaucoup dada.
Ndio, merci.
Tunashukuru. Dada wa mzuri mwanya, ukikala munyumba nazala watoto ya mwanya, watoto bakule saa weye, basi naomba Mungu akusaidie upate bwana mwenye atakuoa.
Merci aussi. Amen, anipatie Bwana vraiment.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa KULUKUSANTU TV na msikilizaji wa radio La Trompette du Reveil, tunashukuru. Tulikuwa hapa Kitutu, tulikutana na dada ambaye anaitwa Francine, anatupatia habari yake na anatupatia mashauri. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba aliye na sikio ya kusikia asikie, na asiye na sikio ya kusikia basi ulimwengu utamsaidia. Nite KULUKUSANTU nilikuwa hapa kwa kukuletea hizi habari. Asante, chao chao.